Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Hello, habari yako? Naamini uko vizuri na unaendelea kuitazama Swahili Gospel TV. Mimi naitwa Helen Chionda, karibu kwenye exclusive interview. Na kama ilivyokuwa kawaida ya Swahili Gospel, huwa hatukai sehemu moja, tunaenda mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, lakini katika vitongoji mbalimbali. Siku ya leo tuko Madale, maeneo ya Dar es Salaam, na kubwa zaidi tumemtafuta mtumishi wa Mungu ambaye anafanya vizuri na ni mwepesi kuongea na media mbalimbali. Tukasema hapana, ngoja tumtafute tuweze kuzungumza naye katika yale ambayo tunatamani tupate ufafanuzi. Mimi naitwa Helen Chionda, karibu uweze kumfahamu ni nani ambaye nipo naye.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Wakati nafika hapa nilikutana na bodaboda. Bodaboda wakasema, "He, unaingia humo ndani? Basi wewe umeshabarikiwa." Unafikiri kwa nini wanasema hivyo?
Ni vijana wangu hao, wengi vijana wangu wanazungumza kubarikiwa maana yake kutakiana mema. Na ndio dunia ilivyo, tutakiane mema.
Wakanisisitiza, sister, umetoboa. Kwa maisha yangu mimi sasa hivi
Vijana wangu wameniandika huko, rais wa mtaa akifa haozi. Kwa hiyo mara nyingi nawasaidia kwenye hatua ya safari ya maisha, wale ambao wanatumia dawa za kulevya, waliokata tamaa, na watia moyo kupiga hatua, siwakatai. Na mtu anaposema kwamba tuzungumze kwenye nyumba za ibada, zile ni madhabahu za kuta. Unahitaji madhabahu pana ujue. Madhabahu za pana popote pale. Kwa hiyo Yesu hakuacha hata nguzo moja ya kanisa, alikuwa anazungumza nje. Na watu walimuelewa mpaka leo hii. Kwa hiyo mimi nimeona niwasaidia vijana, nimeacha mwenyewe nawasaidia vijana kwenye mambo mbalimbali, kuwapeleka sober house, kuzungumza nao, wengine wanaletwa hapa kama kliniki. Na hii huwezi kuonekana bila kuzungumza kwenye vyombo vya habari.
kabisa.
Ukiwa pale nyumbani kwako tu chumbani au ukiwa kwenye kijumba chako cha ibada, hakuna atakayekujua. Vyombo vya habari vinatusaidia kutoa elimu, kutoa maarifa. Kuna mapungufu madogo madogo, lakini mapungufu usiangalie mapungufu sana, tuangalie faida. Kwa mfano mimi nimehubiri mahali watu 500 wamenikubali. Watu watatu wamekataa. Nitageuza macho yangu niangalie watu watatu, una akili? Watu 500 wote unawaacha. Na dunia ndivyo ilivyo. Baada walisemaje? Watu watatu wanakutoa akili. Watu watatu wanakuumiza, hawajakukubali. Angalia watu 500 waliokubali. Watatu ni hiari yao. Wale watatu wale kama hawajaelewa tunaweka kwenye kundi langu la makundi maalum. Walangada na Ndumu. Wote wanaingia kwenye kundi, wanahitaji msaada, wenye changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo mimi hawa vijana ni wa kwangu hao, huku ndio rais wao wa mtaa.
Kwa hiyo kwa kifupi, mimi kitendo cha kufika hapa tayari nimetoboa maisha, nimebarikiwa na ni mtu mwenye neema.
Sana tukitakiana mema watu wanabarikiwa. Mbariki aliyebarikiwa ubarikiwe, mlani aliyebarikiwa ulaaniwe. Sio tunatakiana mema kwenye maisha. Na kufanikiwa sio fedha. Anaandika waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Hakuna baraka kubwa duniani kama afya. Unaweza kuwa na hela akiwa umelala ICU. Na ndugu zako wana akaunti kubwa benki wameshindwa kukuinua.
Haisaidii chochote.
Watu wanahangaika kwenda huku na huku kwa sababu ya afya ujue.
Safi. Tuweke kituo hapo. Pastor, kuna mtu anatamani kufahamu majina yako yote, alafu baada ya hapo tuweze kusonga mbele. Unaonekana onekana tu lakini
Mimi naitwa Richard Jackson Hananja. Na hilo ndio muhimu sana. Richard Jackson Hananja, Mtanzania. Uchungaji unabandikwa baadaye. Changamoto ni nyingi. Sasa hivi vijana wanaondoka mapema, wanaliana wenyewe. Mabadiliko ya barehe kwenye wanakokutana wenyewe huko, wanaondoka miaka 15, 14 nyumbani. Mabadiliko yale ya mwili sio mchezo. Na ndio maana Bible haijasema zinaa ombea, huwezi. Msingi wetu wa imani neno la Mungu. Watu wa Agano la Kale walirudi kwenye neno.
yes.
Na haya mambo hayajaanza leo. Kasome kwenye Mwanzo sura ya 19 utaona Sodoma na Gomora. Kasome mambo ya Walawi, Biblia inaongeza vizuri. Atakayefanya mambo hayo atauawa. Ilianzia zamani. Na kwenye Bible zamani hukumu yake ilikuwa kifo. Na kifo, kumuua mtu ni haki za binadamu, huwezi kumuua mtu, ana haki ya kuishi hata kama amekosea. Kwa hiyo mambo ni watu kumwacha Mungu. La kwanza, la pili mmomonyoko wa jamii. Kwa sababu hawa vijana wakati unasema madada poa, tunang'ang'ana madada poa, wanaonunua kwa wapi? Wanaonunua wala hatusemi ujue. Hatuwatafuti. Ila sasa tunahangaika dada poa. Biashara bila soko haiwezi endelea. Dada poa kama asingekuwepo mtu akumchukua kumnunua angeenda kuhusiana na nyau.
Kabisa.
Mwenyewe angerudi nyumbani kuja kulala afanye biashara nyingine. Kwa hiyo shida wakati mwingine sio wale wanaofanya. Shida wale ambao wahusika wale ambao wanafanya jambo hili.
Lakini wakati mwingine tunaangalia vitu ambavyo havina maana umoja.
Sasa unafikiri kitu gani kifanyike? Kwa sababu tunaona katika nchi za wenzetu, kwa mfano kama Brazil, kuna kitu alikifanya, Mungu alichukizwa na akashusha hukumu pale pale, lakini baadaye wakatubu, mambo yanaendelea. Unafikiri nini kifanyike haswa ili watu waachane na hii tabia, maana inazidi tena kwa spidi?
Kama hivi tunavyosema kutoa elimu, vyombo vya habari sasa hivi vimetusaidia sana. Zamani ilikuwa siri. Ashukuriwe Mungu, vyombo vya habari vinasema, watu mbalimbali wanasema, lakini pia viongozi wetu wa nchi wanasema sasa hivi hakuna kunyamaza. Kwa hiyo mimi nilisema usikataze wanao kuvuka barabara au usiyazuie magari. Weka elimu ya uvukaji wa barabara, usalama barabarani kwa watoto wako. Hatuwezi kukataza hayo mambo kwa nguvu na mapambano, ha? Tuendelee kusema neno la Mungu. Na hiyo ni dalili, ndugu mtangazaji, kwamba bado hatujafanya kazi ya injili vya kutosha. Tunapohangaika juu ya majengo makubwa ya makanisa, tunahangaika juu ya uchangishaji wa fedha, lakini huyu mwanadamu tumemsahau, anayekengeuka, wa vijana tumewasahau. Turudi tutengeneze klabu za vijana, tuzungumze nao. Maana yake bado kazi haijafanyika. Badala ya kuwalaumu, badala ya kutafuta njia ya kupambana na kuwaua, kutafuta njia ya kukataza watu, tukae tuseme nao vijana wetu sana. Hawa vijana, ujana ni ulimwengu wa maswali. Kuna maswali 39 ujanani. Maswali ya ulimwengu ya ujana yanawaendesha, wanatafuta majawabu sio majibu. Pombe, ushoga, si jambo gani, ni majibu ya maswali ya maisha. Kuna tofauti ya jibu na jawabu. Turudi kutafuta jawabu la maswali yao ya maisha. Wakati mwingine kwenye nyumba za ibada hakuna jawabu, familia nyumbani hakuna jawabu. Shuleni alikopelekwa anafundishwa tu mambo ya elimu, sio ya malezi. Kule hakupelekwa kulelewa, kule amepelekwa kupewa elimu. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja kwa nafasi yake, kuanzia ngazi ya familia, kuanzia jamii pia, tuzungumze haya mambo sasa kwa wazi.
Ndio. Ndio.
Tuwafundishe vijana wetu. Kwenye ujana unaweza ukajaribu kila kitu. Ujana sio mchezo. Sisi wanatoroka kwenda nchi za watu, una passport, unasonga mbele wala ujali. Mimi nimechimba dhahabu Chunya, nimechimba Tanzanite ya Arusha, unatoroka kwenda Afrika Kusini, una passport wala ujali. Unapita Msumbiji huko mnahangaika, unatoroka, uogopi kitu.
Huogopi.
Kijana anajiamini, kijana anakuwa mkali, kijana anaona amechelewa maisha, kijana hawezi kusubiri, ana majibu wakati mwingine ya mkato. Huyo ndio kijana, ni mgeni duniani. Ile mihemuko imemuingia ni kitu kigeni kwake, kama wazimu. Tunahitaji sisi wazoefu jamii, watu wazima sisi wazoefu hapa duniani. Uzoefu ni elimu. Tuseme nao, tuseme nao taratibu vijana wetu, tuseme nao. Yamkini tunaweza kuwaponya baadhi ya wengine wakapona katika majanga hili. Limetokea hivi na ishukuriwe vyombo vya habari vimeleta wazi, tuzungumze nao sana bila kuchoka. Lazima tumechoka kuzungumza nao watoto wetu. Mbona nyinyi nyumba za ibada hatuwachoki? Tunafungua makanisa kila Jumapili. Na kila Jumapili mnatubu, mbona mnarudi tena? Hatujawachoka. Unachokaje mtu mwanao? Unachokaje vijana wetu kuzungumza? Tunachokaje kuzungumza kwenye vyombo vya habari? Tunachokaje? Na sisi kawaida yetu ni kunyamaza, hata mtu anaharibikiwa haituhusu. Tukiona vijana wanaharibikiwa haituhusu. Panya road hao ni tokeo la kwamba haituhusu ubinafsi. Ndio tokeo lake. Tunaona vijana wanahangaika mitaani wanaombaomba, haituhusu. Wale wanatembea na uchungu, siku moja atalipiza kisasi wa uchungu walionao. Maana hakuna anayewajali, hawana cha kupoteza. Mtu yoyote ukimwacha humjali, anatembea na uchungu, na ule uchungu unatengeneza mauti. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56, Biblia inasema uchungu wa mauti ni dhambi. Hii ni hatari sana, mtasikia watu siku wamechoma moto. Tukitoa elimu na tunaona watu wanavyoangamia. Mbinguni ipo kwa mujibu wa Biblia. Mbinguni sote tutakuwa malaika. Wote kazi yetu kuimba, tunafanana. Wewe ushaona watoto wadogo wa miaka miwili, kuna bouncer na kuna sio bouncer. Tutafanana kama vile watoto wadogo wa miaka miwili. Hawana nguo wala hajui kama ana nguo. Watoto wadogo wa miaka miwili hawajuani kama mwanamke yuko wapi, mwanamume yuko wapi. Watoto wadogo wa miaka miwili ukiona wanapanga bajeti, kimbia, msikule, sio watoto. Wao wakiamka na andazi, una hela utawanunulia, huna utanunua. Vikoba haiwahusu, marejesho. Kwa hiyo mbinguni utakuwa kama watoto, ndivyo Biblia inavyosema, kama malaika. Kazi yetu kuimba. Hakuna bounce, one bounce analinda wapi? Kwenye baa gani? Kuna baa mbinguni au kuna dance mbinguni? Hakuna vitu hivyo, na ndio maana tunatakiwa tutoe elimu bila kupambana. Kwa kunyamaza makanisa amekufa Asia, Frigia, Pamfilia, Ugiriki amekufa kule kwa kunyamaza. Kunyamaza kumetufanya makanisa yafe. Ni lazima tuseme, na sisi utamaduni wetu ni kunyamaza kila kitu. Bwana usizungumze na vyombo vya habari. Bwana hiyo hatari hiyo. Hata wanaume tumewaambia nyamaza mwanamume, koma. Wanaume wengi wamepata changamoto ya afya ya akili.
Hakuna mtu akumweleza na unaona aibu kusema. Ukizungumza kwenye vyombo vya habari unaonekana kama mwanamke umechanganyikiwa, mzee staafu vizuri, mzee sijui nini. Nikasema huku ndio madhabahu, hatuachi. Na kanisa sio jengo. Eklesia hata hapa nyumbani kanisa huyu.
Haswa.
Kanisa sio yale majengo. Kanisa ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ya kanisa ni jengo ambalo Wakristo hukusanyika kumwabudu Mungu wao. Lina alama ya mishumaa, lina alama vitu mbalimbali, vitambaa na alama nyingine zote, hilo haliendi mbinguni. Kanisa linaenda mbinguni eklesia, kusanyiko la watakatifu, lipo mahali popote duniani. Anazungumza kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9 anazungumza, bali ninyi mzao mteule, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mletwa kutoka giza, mzitangaze fadhili za Bwana. Hilo ndio kanisa. Na anaandika kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47, Mungu alizidisha kanisa kwa wale waliokuwa wanaokoka, hakusema kwa yale majengo. Sasa watu hawajui tafsiri ya kanisa, sema ukitaka uhubirie kanisani. Kanisa mahali popote penye kusanyiko la watakatifu. Yesu hakuacha hata nguzo moja. Kwa hiyo ni vizuri tuwafundishe watu popote, hata hapa mimi ni madhabahu. Hili ni kanisa hili. Tafsiri ya kanisa kibibilia sio jengo. Kanisa ile jengo wakati wote mnaweza mkabadilisha kwa godown ya cement. Wakati wote nini kinachotumika basi ndio cha msingi. Kwa hiyo sasa wakati mwingine tutoe elimu, tusiwakataze watu kuzungumza, tusiwakataze watu kuhisia zao, maana imani ni hisia ujue.
Kwa hiyo
Hawa wanaosema mbinguni kuna mabao, sasa hizo hisia ndio imani, imani ni hisia. Hakuna aliyefika mbinguni ujue, ni hisia.
according to Bible, peponi kukoje na jehanamu kukoje?
Jehanamu ni mahali pa hukumu, kama vile prison, jela, Segerea. Peponi ni maisha ya furaha kama ya nje huko, ndio iliyofananishwa.
Kwa hiyo hamna kula, kusema wao wengine wanatumika vijiko wala
Wala hamna. Peponi ni kuimba tu mpaka sikieleweke, ni nyimbo tu, hamna kula wala kunywa. Na anazungumza kwenye Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ufunuo 21, Yohana hakwenda ila aliona. Mtume pekee wa Yesu aliyekufa kwa ugonjwa, wengine wote wameuawa, kina Petro, kina Yakobo. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 15. Mnamo majira yale yale Herode aliona ni vyema kumkamata Petro, akamkamata na Yakobo. Kina Yakobo askofu wa Yerusalemu waliuawa. Akina Petro walichanwa kwa msumeno. Akina Filipo, wengi waliuawa. Aliyekufa kwa ugonjwa ni Yohana tu, amefungwa jela ya wafungwa sugu Patmo, kisiwani Patmo. Akakaangwa na rami, macho yake hayaoni, akaona mbingu ilivyo. Hakwenda ila aliona kwa maono. Akasema kisha kwenye Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4, anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Ule mstari wa 3 anasema nikaisikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja naye, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti hatakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na ashindaye nitampa chemchemu ya maji ya uzima bure. Mbinguni kule hakuna machozi, hakuna kilio, hakuna chakula, hakuna maumivu, ni nyimbo tu.
sifu na kuabudu.
Kuabudu maisha yote. Kwa hiyo kama kuna msosi huko mbingu nyingine hii, kuna pizza, kuna sausage, hiyo mbingu nyingine hiyo. Mithali sura ya 8 mstari wa 13 inaandika, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Na hii ndio tatizo la ndoa. Kuna uovu, kuna kiburi, kuna majivuno, mtu anajiona bora kuliko mwingine, njia mbovu hazieleweki. Kwa hiyo vitu hivi vikataliwa, kiburi, kuchukia, sio kumchukia mtu. Shida yetu leo tunamchukia mtu, ni kuchukia hiyo tabia, kiburi, majivuno, njia mbovu, kinywa cha ukaidi na kichukia. Kwa hiyo mtu kwanza amche Mungu. Kumcha Mungu kiasi fulani ni kama unakunywa dawa za kupunguza virusi uje. Ukimcha Mungu. Sio kwamba anamcha Mungu na wasiomcha Mungu hawatendi dhambi. Hata wacha Mungu anatenda dhambi, lakini kuna hofu. Huwezi kuona mtu anaingia kwenye kanisa na msokoto wa bangi. Haingii na hata kama mvuta bangi na au na gongo, haingii. Kuna hofu ya namna fulani. Lakini jambo la pili ndio lile sasa, kuoana na mtu mzima, vijana wanataka wanawake watu wazima, au wanawake wanataka vijana, wakina mama. Wakati mwingine ndio mmomonyoko wa maadili. Lakini pia vijana wanakuta wanataka unafuu, kazi hakuna, hakuna nini, maisha yamekuwa magumu huyu. Mwanamke ni wa kutunza huyu, kutunza kwa maneno na matendo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18. Watoto wadogo msipende kwa neno na ulimi, pendeni kwa tendo na kweli.
Mwanamke anatakiwa atunzwe kwa maneno na matendo. Kumuita majina tu darling, sweet, momo, sugar haisaidii. Hata kanisani ukiita majina yote ya Mungu utoe sadaka, kanisa utajenga na maneno yako. Inabidi utoe na sadaka. Ndio maana kwenye Yohana 3:16 Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, angeishi hapo porojo, hata akamtoa. Ile kutoa ndio nini? Ndio upendo. Anaandika kwenye Waefeso sura ya 5 mstari wa 25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa. Sasa vijana sasa hivi hela hawana, ujue kazi hamna.
Kwa hiyo hata wanawake tunashindwa kuwatii.
Hata wakati mwingine mwanamke anatakiwa kumtii mwanamume kwa hela tu. Mwanamume anatakiwa ile kutii, tafsiri yake unajua sio ile kutii kama komandi ya kijeshi. Watu wanasoma vibaya, enyi wake watiini waume zenu, wanasoma vibaya. Ile sio kama amri ya kijeshi. Ile kutii, kuna vineno viwili vya Kiyunani, lugha ya asili ya Agano Jipya, vinasema, tafsiri nzuri ingekuwa enyi wake ishini kwa utaratibu maalum mlioweka na waume zenu. Ile tii na vineno viwili vya lugha ya asili ya Agano Jipya, Kigiriki au Kiyunani, kuna vineno viwili vinasema utaratibu maalum. Kwa hiyo sentensi ile ingesomwa hivi: enyi wake ishini kwa utaratibu maalum mlioweka na waume zenu. Nyumba ina utaratibu, sio saa 3 usiku ndio unapepeta mchele. Mimi nasinzia kama nimesauliwa kituo cha basi. Kuna muda wa kula, kuna muda wa kulala, unanisemea wapi? Alafu hata sauti yako mke wangu ikoje? Uko kama sauti ya mgambo au unabembelezwa? Ndio maana watu wanakimbilia baa wakati mwingine. Kwenye baa tangu mbali anapokelewa, wow baby. Wewe hapa akirudi unafikiri uko kwenye gwaride. Wewe umetoka wapi?
Cha kwanza, mbona ulikuwa upokee simu zangu?
Mume anataka heshima na staha. Mwanamume kama mtoto sisi unatakiwa heshima na staha. Kwa maneno, ulimi safi. Anaandika Mithali sura ya 15 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Ule mstari wa kwanza anasema jawabu la upole hugeuza hasira, neno liumizalo huchochea ghadhabu. Mstari wa 4 anasema ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Nikupende, nikujali, unazungumza kama umekunywa supu ya limao mbuzi. Alafu nakufuta moyoni taratibu. Ulimi safi. Kwa hiyo wakati mwingine mwanamume ile kutii sio kama amri ya kijeshi, ile kutii utaratibu maalum.
Pastor, wito wako sasa ni upi?
Wito wangu kwa vijana warudi kwanza wafahamu wanaoana nao, lakini pia hata umri, miaka 22 sio ya kuoana, bado watoto, mtaachana. Subiri kidogo. Mvulana sio utafiti, lakini uzoefu. Uzoefu ni elimu. Mvulana afikisha miaka 26, 27, akili imekomaa ujue, na msichana azidi miaka 25, 25 kwenda juu, hao hao muoane, akili imekomaa. Sio huyu yuko nyumbani miaka 18 wala hajui kama anaolewa au haolewi. Inakuwa kama nyau, ana mke lakini hajui kama kaoa. Na hana shera wala pete. You know. Kwa hiyo nafikiri hatuoani kwa ajili ya mihemuko ya mahusiano. Tunaoana kuna jambo la kufanya. Wewe ni msaidizi, sio msaliti. Mwanzo 2:18. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu alisema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Tafsiri nzuri ya msaidizi, mratibu. Mratibu wa safari ya maisha. Mnakaa mnaratibu mambo yenu pamoja. Huwezi kwenda kama msaliti. Yule anayekwenda mke awe msaidizi, sio msaliti. Na yule anayesaidiwa akubali kusaidiwa, mtaenda. Yaani kuna watu hawakubali kusaidiwa. Msaidizi yupo lakini hakubali kusaidiwa. Na yule anayekwenda kumsaidia mwanamke sio msaidizi, msaliti. Kwa hiyo mkikaa mkiratibu mambo yenu pamoja, mwanamke ni mratibu wa safari ya maisha ya mwanamume. Mwanamume ni mtu wa kufikiri, kichwa kinafikiri, miguu na mikono ndio inaratibu kwenda Kariakoo, kwenda Tegeta, miguu na mikono na macho na kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri watu warudi kwa Mungu kwanza, lakini la pili, umri utoshi wa kuoana. La tatu, wafahamiane. Ndio maana nimewambia hata kule kanisani mnaoana wote, mnawapiga stepu, mnajua hata kipato chenu. Umaskini haupo kwenye kiwango cha fedha. Umaskini wa ndoa nyingi upo kutosikilizana. Msiposikilizana hata muwe matajiri vipi hamwezi kusonga mbele. Watu wa nia mbili hawatembei njia moja. Mkisikilizana ni nafuu kuwa na panya mkononi kuliko nyati aliye porini. Unaweza ukala panya yuko mkononi kuliko nyati aliye porini wala hayuko mkononi mwako. Nafuu panya bora. Mkikaa pamoja na kitu kidogo mkisikilizana. Kwa sababu mimi niwaambia hakuna kitu kigumu kinachoua familia nyingi uchungu. Kuna siri, kuna mambo hayamalizwi, hakuna mazungumzo, hakuna vikao. Biblia inaandika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56. Uchungu wa mauti ni dhambi. Uchungu unatengeneza mauti ya ndoa, mauti ya kiuchumi. Maana hamzungumzi, mna uchungu, mnashindana kununa. Utafikiri mashindano ya kununa, marathoni ya kununa.
Hamsongi mbele. Anaandika Ayubu sura ya 6 mstari wa 6, laiti uchungu wangu ungepimwa. Kuna watu wanatembea na uchungu, ungepima uchungu wao, ungeweka kitu cha kupimia uchungu pale mlangoni, kingepasuka, kingelia mpaka pa. Sasa hakuna maendeleo hapo. Mtu mwenye uchungu usitarajie maendeleo.
Asante sana. Naamini kipo cha kujifunza katika haya machache ambayo tumezungumza na mtumishi wa Mungu Pastor Richard Hananja. Mimi naitwa Helen Chionda na hii ni Swahili Gospel TV. Nyuma ya kamera niko na Mr. Levocatus. Usiache kusubscribe kupitia channel zetu ambazo ni YouTube pamoja na Instagram na Facebook pia, Swahili Gospel TV. Mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki na uendelee kutufuatilia. Bye bye.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.